Asalamu alaikum, amani ya Mungu iwe juu yako wewe ambaye unanitizama sasa hivi. Mimi naitwa Ali, ni JembeSports. Karibu tuzungumze na moja kati wa watangazaji bora sasa hivi ambao wanafanya vizuri hususa kwenye michuano ya kombe la dunia ambayo inaendelea kutimua vumbi kule nchini Qatar. Tukiwa tunafahamu sasa hivi ni hatua ya nusu fainali baada ya mzunguko kwenye 16 bora, na jana ilikuwa hitimisho ya robo fainali. Sasa ni hatua ya nusu fainali ikiwakutanisha timu 8 ambazo ndizo zitakuwa na maamuzi ya kuitafuta fainali kwa maana ya timu mbili. Niko na Upete leo tutapiga naye story atueleze kile ambacho amekiona kwenye World Cup ama kombe la dunia kwenye msimu huu wa 2022. Upete, mambo vipi mzee?
Alhamdulillah.
Wema?
Yeah, shwari, namshukuru Mungu.
Hongera sana. Ni kama milango imefungua kwenye kombe la dunia. Uliwahi kukiwaza hichi kitu?
Yeah, mi siamini sana kama milango imefunguka kwenye kombe la dunia, ila naamini milango ilifunguka nilipoingia TBC. Yeah, mi ndo naamini hivyo kwa sababu. Na pia inaweza ikawa ilishafunguka mapema, isipokuwa watu kuanza kuona kile ambacho kinafanyika muda mwingi, ndio inawezekana hicho ambacho kilikuwa kina miss. Lakini I do believe kwamba Mwenyezi Mungu alishafungua milango siku nyingi, ila labda tu watu ni wachache ambao walikuwa wanafuatilia kwa ukubwa huo. Yeah.
TBC, watu wanaita ni shirika la utangazaji. Labda nikupe story ndogo kabla sijaenda kwenye swali langu. Oscar aliwahi kufanya kazi TBC. Siku ambayo anaambia ndio kutangaza TBC alijisikia vibaya. Ndio jamani, inakuwaje ndio kutangaza TBC? Wengi wanaamini TBC ni station ambayo ama ni radio ambayo haisikilizwi na watu wengi. Watu wengi wanaamini hivi, lakini sio kweli. Wewe mwanzo wakati unaingia TBC ulikuwa na mawazo kama ya Oscar kwamba hapana, TBC bwana, mimi nataka nisikilizike hapa town hivyo?
Sijawahi kuwaza tofauti na ushahidi wa hiki kwa wale watu ambao nimesoma nao hususan O level, nilishawahi kuambia kwamba siku nitakayotangaza mpira ndio ambayo nitaamini kwamba nimefanikiwa, na sikuwa na gratitude kubwa sana kwamba nitatangazia wapi ama vipi, lakini nilishawahi kutaja sehemu mbili ambazo nilikuwa naziwazia at that time kwamba kama nitatangaza TBC ama kama nitatangaza SuperSport. Na wakati nazungumza Sky Sport, kumradhi, wakati nazungumza Sky Sport nilikuwa nazungumza hivyo kwa kuwatazama Jim Beglin, Peter Drury pamoja na Martin Taylor, ndio watu ambao walikuwa wananipa hamasa ya kufanya vile na kuamini kwamba inawezekana. Lakini kwa TBC Jesse John ndo mtu ambaye nilikuwa namtazama, Enoch Bwigane, Juma Nkamia. Niliona pia enzi ya mwisho mwisho ya Halima Mchuka na watu wengine ambao walikuwa wanafanya pale. Kwa hiyo ni dream ambayo kwangu haijawahi kuwa. Bahati nzuri mimi nilikuwa msikilizaji wa radio tangu kitambo, lakini pia mtazamaji mkubwa wa TV tangu kitambo. Kwa hiyo sikuwahi kuwaza kama TBC haisikilizwi kwa sababu nilikuwa nafuatilia matangazo ya mpira muda mwingi. Nilikuwa najua nikipita hapa nakuta TBC, nikipita pale nakuta TBC, nikipita kule nakuta TBC. Kwa hiyo sijawahi kuwaza kama hivyo wanavyowaza watu wengine, na wala kwangu sijawahi kuona ipo hivyo. Yeah.
Sasa hivi ni dunia ya utandawazi. Tunashukuru Mungu vijana tumekuwa tukipewa sana nafasi katika sehemu ambazo ni tofauti kabisa. Zamani ili uwe mtangazaji lazima umri uende, yani miaka fulani hivi. Kwako unajiproud vipi kuona ni kijana mdogo alafu unatangaza kwenye shirika kubwa la utangazaji Tanzania?
Yeah, kwangu inaweza ikawa ni kielelezo tu. Unajua watu wanaweza kusema kwamba huyu anafanya vizuri, ana talanta kubwa na vitu vingine kama hivyo, lakini sio kweli. Mwenyezi Mungu namna alivyotuumba ni kwamba kati ya watu wengi kila mtu ana muda wake na kila mmoja ana nafasi yake. Kwa hiyo yawezekana watu wengi wakawa wanaona kama mimi nafanya vizuri sasa hivi, lakini kuna timu kubwa sana ambayo ipo nyuma yangu ambayo inanifanya mimi niwe comfortable kufanya kazi. Kwa hiyo nakuwa proud napoona kwamba vijana tunaaminiwa kwenye taasisi kubwa, lakini pia vijana tunapewa support ya kufikia kile ambacho tunakifikia. Kwa mfano mimi pale TBC naweza kuwa natangaza mimi match, lakini production akaifanya Chacha, akaifanya Oscar Urasa, akaifanya watu wengine ambao ni ma legend na wameshafanya kila kitu. Kuna wale kina Anna Mwasioke unaweza usiwaone kwenye sports muda mwingi, lakini wapo. Kuna kina Anastasia Wilherick, kuna uongozi kiujumla.
Mi hata kitendo tu cha kuambiwa labda na Dr. Ayub Rioba Chacha, mkurugenzi mkuu wa TBC, kwamba nenda muda wowote fanya kazi, ukimaliza kuna usafiri wa kurudisha nyumbani, kuna usafiri wa kuleta ofisini. To me it's a big deal kwa sababu inanifanya niwe comfortable kufanya kazi, lakini pia inatoa dalili njema kwamba vijana tunaweza tukaaminika kwa siku zijazo, lakini pia kwa kipindi hiki tunaaminika. Kwa hiyo ni kielelezo ambacho vijana wengine pia kinaweza ikawa ni starting point nzuri kwamba si kila kazi inahitaji ifanyike kwa umri, bali ifanyike kwa ufasaha. Na unaifanyaje kwa ufasaha? Ni wewe kuwa na commitment, kuwa na timu ya kutosha inayokupa backup, lakini pia kuwa na watu wazuri wanaokuzunguka. Inaweza ni uwezo wa kila mtu ya.
World Cup ya mwaka huu imekuwa ni tofauti na World Cup nyingine. Kwa watu wengi wanaamini vipaji hamna, ndio maana hata World Cup imepoteza ladha. Lakini pia watu wanaamini soka la Ulaya limeshuka, pia imechangia World Cup kupoteza ladha. Jicho lako linaonaje?
Naweza nikawaelewa kiasi wanaosema kwamba vipaji hakuna, lakini binafsi siamini kama vipaji hakuna. Vipaji vipo, ila havijaruhusiwa kuonesha vile vipaji vyao. Yaani watu wana talanta zao, lakini sasa hivi hakuna mpira ambao unaruhusu sana mtu aoneshe talanta. Mpira uliokuwepo ni ule ambao unahitaji tu mtu acheze kwa maelekezo, abaki kwenye script ya mwalimu. Ndio maana huwezi ukaona Neymar yule aliyekuwa anaibuka Santos akicheza hivyo sasa hivi. Huwezi ukamwona Kylian Mbappe Wonder Kid ambaye aliibuka na Monaco akifanya kile alichokuwa anakifanya miaka 2 iliyopita. Ni kwa sababu dunia imehama huko, na bahati mbaya kuhama kwa dunia kwenye mfumo wa mchezaji mmoja mmoja kwenda kwenye group ama teamwork imefanya baadhi ya vipaji pia kupotea, imefanya baadhi ya mataifa kushake. Germany ilikuwa na watu kama kina Miroslav Klose, ilikuwa na watu kama kina Thomas Muller, waliokuwa kwenye ubora wao Bastian Schweinsteiger, ilikuwa na mtu kama Philipp Lahm, ilikuwa na watu kama kina Mario Gomez. Lakini sasa hivi ukichukua ni nani ambaye anaivaa roho ya Philipp Lahm, labda utaniambia Joshua Kimmich, lakini zaidi ya hapo Bastian Schweinsteiger humuone. Germany sasa hivi yani ina wachezaji wa kusample. The same pia utakavyokuja kwa England, wanaweza kuwa na mafanikio as group, lakini ukizungumza talanta mmoja mmoja, Steven Gerrard, sijui David Beckham, labda Wayne Rooney, na siamini kama David Beckham alikuwa na talanta kubwa sana, ila nafikiri alikuwa na uspecial wake, yani alikuwa na uniqueness yake ambayo ilimtofautisha na wachezaji wengi, hasa kwenye mipira ya set piece. So kumetokea ili wimbi la makocha kucheza kwenye script, kwenye mfumo wanaotaka, na wao ndo wanaoshinda mechi kuliko wachezaji. Kwa hiyo still naamini kwamba dunia haienjoy sana kwa sababu vipaji binafsi haviruhusiwi. Naamini bado kuna Messi wengi, kuna Ronaldo wengi, lakini hawaonekani kwa sababu dunia haiwahitaji sasa hivi. Yeah.
Sawa. Brazil ndo timu ya kwanza ulimwengu huu tokea kuanzishwa kwa kombe la dunia haijawahi kukosa kushiriki kombe la dunia, lakini pia haijawahi kutoka kwenye hatua ya makundi. Msimu huu Brazil wanatupwa kwenye hatua ya robo fainali, kitu ambacho walikamata mchezo na wakashangaa tu, ni kama umechezea shilingi baharini, imepotea na una wa kumlaumu. Chozi la Neymar ama chozi la Brazil inaunganisha na ile Brazil ambayo walipoteza kwenye ardhi ya nyumbani, kutolewa kwenye hatua inayofanana na hii kwa goli 7 mbele ya Germany.
Mwaka 2014 walitolewa kwenye nusu fainali dhidi ya Ujerumani kwa bao 7, lakini haiwezi kubadili chochote kwamba Brazil haikuwa timu shindani kwa msimu ule basi iwe sawa na msimu huu. Mimi naamini kwamba nawaelewa wanaosema Brazil katolewa kwa sababu ya uzembe, lakini pia katolewa kwa sababu hiyo tuliyoizungumza kwamba dunia imeanza kuvikataa vipaji. Kwa hiyo still waathirika wa kwanza wa maeneo wanakuwa ni zile timu ambazo zilikuwa zina depend kwa mtu mmoja mmoja. Brazil ambayo ilikuwa na kina Rivaldo, Romario, Bebeto, Ronaldinho Gaucho, akina Ricardo Kaka haiwezi kuwa the same na Brazil ambayo inataka kucheza karibu karibu na kuzungukana. Ile iliyokuwa inacheza 4-4-2 ilikuwa inajua kwamba Cafu akiwa kulia akipiga cross itatua kwa nani atakuja kumalizia. Ikitokea upande wa katikati inajua kwamba kuna nani ambaye atapita na mpira, Ronaldinho atatokea pembeni atakuja kuchukua mpira atautupa kati, watu watamalizia. Kwa hiyo Brazil ni wahanga wa mabadiliko ya mfumo wa kimpira, na ndio maana unaweza kaona watu wengi walikuwa wanasema wanacheza kibisho, lakini wao walikuwa wanacheza kwenye ile falsafa yao ambayo dunia inaikataa. Kwa hiyo ukikutana na watu ambao wana tactical discipline, Watakuadhibu tu. Ndio kilichotokea kwa Russia, wakasimamia discipline yao, wakasimamia kwenye tactical discipline, wakashinda kirahisi sana.
German miaka 2 anatolewa kwenye hatua hii hii. Ina maana gani kwa Ujerumani? Tunaona ingizo jipya, lakini pia wakongwe bado wapo.
Timu hii ya Germany nafikiri kwangu ilianza kuharibika kama sio kupoteza mvuto baada ya kufail kwa Joachim Löw, na wakaamini kwamba bado anaweza kaja kawa na kitu kingine cha kuwapa. Germany waliandaa kizazi cha kina Mesut Ozil, akina Thomas Muller, akina Kevin Prince Boateng, akina Jerome Boateng, akina Muller, akina Philipp Lahm. Waliwaandaa kwa muda mrefu sana tangu ile progress aliyeandikia script yake mwaka 2004 ikaja kuanza kuweka 2009 wakiwa bado vijana wadogo na kina Sami Khedira na wengine wale. Nafikiri hakuitengeneza project ya miaka 10 na alitengeneza project ya muda fulani kwamba kombe la dunia la mwaka fulani talihitaji, na wakafanikiwa kulitoa, lakini baada ya hapo hakujawa na mwendelezo. Leo unaweza ukaona Jamal Musiala, bonge la mchezaji mzuri sana kwenye mpira wa kisasa, lakini jiulize kama angeibuka miaka 5 iliyopita ama miaka 6 iliyopita kwenye kile kizazi cha prime ya kina Toni Kroos, angecheza kwenye eneo gani? Bila shaka majibu unaweza kukosa kwa sababu walikuwa na watu wengi. Serge Gnabry ambaye pale Bayern tangu ameanza kupata injury amekuwa in and out, leo anafika ni starting point ya Germany kwenye kikosi chao. Maana yake absolutely kuna upungufu. Mario Götze hayupo kwenye kile kiwango chake, na sina hakika kama aliitwa kwa sababu ya uwezo wake ama aliitwa kwa sababu alifunga goli kwenye fainali iliyopita. Kwa hiyo still naamini kwamba wana vitu vingi ambavyo wanavikosa ambavyo kama timu kubwa inapaswa kuwa navyo, lakini kukosa succession plan kwa maana ya mwendelezo wa kizazi hadi kizazi nacho kimechangia pia.
Afrika unahisi tunakumbwa na tatizo gani ambalo linatutesa sana?
Kwenye upande wa Afrika kuna vitu viwili kwa mtazamo wangu mie kama Upete. Cha kwanza, wachezaji wengi wanaocheza Afrika ni wale ambao wamekosa timu za kuchezea barani Ulaya. Yaani Iñaki Williams kwa upande wa Ghana amekuja kucheza Ghana kwa sababu hakupata nafasi Hispania. Ukichukua pia kwa upande wa Senegal kuna baadhi ya wachezaji ukiachana na Kalidou Koulibaly ambaye aliikataa Ufaransa yeye mwenyewe akiwa anatakiwa na Ufaransa kaikataa, lakini wachezaji wengi wa Afrika wanacheza hivyo kwa sababu ni lazima wacheze World Cup. Akina Tariq Lamptey walitaka kucheza England, lakini walivyokwama wakaamua kurudi kuichezea Ghana. Ni the same pia na huyu mtoto wa George Weah yupo United States ama timu ya taifa Marekani, lakini trust me, kama Marekani wasingemjumuisha huenda angekuja kuchezea Liberia baadaye. So kwa lugha rahisi ni kwamba tuna wachezaji wengi ambao wamekuja huko kucheza kwa ajili ya kutafuta CV za kucheza World Cup, lakini sio wachezaji ambao wanakuja kucheza kwa sababu wanajisikia kuchezea timu za taifa. Mchezo wa timu ya taifa ni mchezo ambao unatoka moyoni. The way ambavyo na interpret kutoka kichwani ndivyo the way ambavyo naenda kutekeleza ndani ya kiwanja. Ndio maana ile ni patriotic feeling, ni mchezaji anavyo feel kuipambania beji ya national team. Lakini kama mchezaji atakuwa amekuja kwa sababu amekosa nafasi sehemu nyingine, ni rahisi sana siku tukaja kulaumu Afrika tukaendelea kulaumiana. Lakini pia eneo la pili nafikiri ni eneo la mipango kazi. Sisi mpango kazi wetu mwingi huwa unakuwa mdomoni, ndio maana unaweza ukaona hakuna nchi mpaka sasa hivi ambayo imeidentify plan yao kwamba tunataka mwaka fulani tuje tuwanie ubingwa wa kombe la dunia. Ni Morocco tu ambao mwaka 2030 wanataka kuwania michuano ya kombe la dunia. Wengine wote hakuna anayezungumza hivyo. Wengine wote tuna enjoy kushiriki kufika robo. Lakini Morocco amefika hapa sio kwa bahati mbaya. Tayari alishatengeneza mpango wa kazi wake tangu mwaka 2007, ndio huu ambao tunauona sasa hivi, na 2030 anataka kuwania ubingwa wa michuano ya kombe la dunia. Kwa hiyo the way ambavyo unajipanga ndivyo the way ambavyo unafanikiwa pia.
Morocco.